Kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtaka. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nazo nguvu za giza zimeshindwa, zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa, zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Waza moyoni mwako leo ambacho umekuwa ukikula kama chakula, maringo yako, majivuno yako, mahali ambapo umeweka matumaini yako. Waza, fikiria, tafakari, yadharau leo, yatupilie mbali leo, yatupilie mbali sasa hivi. Sema, Yesu, nataka uwe chakula changu. Mtazame, tazama damu yake inapomwagika. Sikiliza maneno yake kwamba amekuja kwa ajili waliopotea. Je, umepotea? Amekuja kwa ajili yako. Mwamini Yesu leo. Tazama roho yako uone kama umekuwa ukitembea njia za dhambi na imani yako iko hapo. Mwamini Yesu leo. Usifumbe macho yako, usiwache uendelee kutegemea chakula ambacho kinaharibika. Tafuta kile chakula ambacho kimetoka mbinguni kisichoweza kuharibika, chakula ambacho kimeweza kifo, chakula ambacho kimeshinda kifo. Mwamini Yesu leo. Mwamini ana uwezo, mwamini ana nguvu, mwamini ana kipawa. Mwamini kwamba yeye kama yeye ndiye rafiki yako, hauna chochote cha kukupa wasiwasi. Amka asubuhi, hii hazina yako iwe ni nani? Iwe ni Yesu. Nguvu yako iwe ni nani? Iwe ni Yesu. Kipawa chako kiwe ni nani? Kiwe ni Yesu. Uwezo wako uwe ni nani? Uwe ni Yesu. Mungu Baba, tunakuja mbele yako asubuhi hii ya leo tukikushukuru kwa mapenzi yako, kwa uwezo wako e Baba, na kwa ile nguvu ambayo umetuonyesha iko wazi katika mwana wako wa pekee. Mungu wangu, Mungu wangu, umetupa nguvu hadi ukafungua macho yetu, na wale ambao bado Mungu Baba wanaishi katika giza, uwafungue macho sasa hivi Mungu Baba, ili wakule huu mkate wa uzima, huu mkate ambao umetupa kutoka mbinguni. Mungu wangu, uwatakase, uwasafishe, uwaoshe na usiwaache waende mbali na wewe. Umesema kwamba hautapoteza hata mmoja ali ambayo umemshinda Mungu Baba. Usiwaache wapotee wale ambao ushawashinda Mungu wangu. Usiwaache wapotee waende njia zao Mungu Baba. Walete washinde, washike, walete Mungu Baba, watafute ambapo wamepotea, wape nguvu ya kushinda dhambi zao Mungu Baba. Jionyeshe katika kikundi hiki Mungu Baba, jionyeshe katika huduma hii, ili dunia itambue kwamba Yesu Kristu yuko pamoja nasi, na huyo Yesu ambaye anatembea na sisi si Yesu wa ujinga, si Yesu wa uongo kama wale wengine wanavyohubiri, Yesu ambaye si mwana wa Mungu. Wale wanaomkejeli, wale wanaomdharau, ni Yesu aliye hai, Yesu aliyeshinda kifo, Yesu aliyesulubiwa. Msalaba wake ndio tumaini letu. Tutapoteza chochote, lakini hatutapoteza msalaba wa Yesu wetu.
Ni kwa sababu ya kupigwa kwake, kwa kusulubishwa kwake, kwa aibu yake, kwa uchungu wake, ndio tumekuwa huru. Mungu wangu, haya mapenzi uliyetuonyesha ya damu ndiyo hazina yetu, Mungu Baba, na kwa sababu damu imemwagika, hakika tuna ushindi. Kwa sababu damu ya mwana wako imemwagika, hakuna chochote kitatushinda. Mungu Baba, hautaacha chochote kiaibishe damu ya mwana wako, hautawacha kiyofanyike. Kwa sababu hiyo, Mungu Baba, tunakulilia zile tamaa zinazotushinda. Mungu Baba, utupe nguvu ya kupigana nazo kwa sababu ya damu ya mwana wako. Ututakase Mungu Baba kwa sababu ya damu ya mwana wako. Utuoshe kwa sababu ya damu yake. Utuonyeshe kwamba hii damu ina uwezo hata wa kutuleta mbele yako tukiwa wasafi bila hila au wa. Tufungue macho yetu leo, tunywe hii damu, tule huu mkate wa uzima. Mungu Baba, haya yote naomba kwa njia ya Kristu Mungu Bwana wetu Baba, jina lake naomba. Amen.